Wewe Kasongo, nilikupatia onyo, nikakwambia usiguse mlima, nikakwambia usijaribu kugusa mlima, ukagusa mlima. Ona ile aibu umepata jana, na bado tunakungojea mwaka ujao, tunangoja wewe mwaka ujao. Mimi nikwambie William Ruto, mimi nilikuwa umetusumbua sana, lakini ile mambo umefanya jana, kuhangaisha jamii yetu, kuhangaisha Wakikuyu. Umetuma askari ya polisi hapa wameua kijana, umetuma askari ya polisi wameumiza vijana, umetuma askari ya polisi wamekamata akina mama kwa nguvu, wamenajisi akina mama 68. Mimi nikwambie Kasongo, wewe umetangaza vita na jamii ya Wakikuyu. Wewe nikwambie, mzungu mweupe alitangaza vita na jamii ya Wakikuyu, walihangaisha mzungu mpaka akarudi kwao. Nikwambie Kasongo, Rais Daniel Arap Moi alitangaza vita na Wakikuyu, tulipigana na yeye mpaka akaenda nyumbani. Wewe Kasongo, utawezana na hii Wakikuyu? Utawezana na hii Wakikuyu? Mimi nasema nikimalizia, wewe Kasongo na Murkomen umetuma goons hapa mlimani kuumiza wamama, kuhangaisha makanisa, kuharibu biashara zetu. Umetuzoea sana kwa ile maneno umefanya jana ya kutuma askari wanajisi akina mama wetu, ya kupiga watu na kuua vijana. Tukuambie mambo ya goons hapa mlimani, tumeamua hata tukubali goons wowote akuje hapa mlimani, atakabiliana na yeye na watu ya hapa nyumbani. Na mimi niseme kwa niaba ya jamii, wale magoons mnatoka nje ya mlima, mkija hapa mlimani mtapata vile mtakabiliana na vijana wetu hapa. Wale magoons wetu wasaliti wa jamii ambaye mnatuhangaisha, hata nyinyi mtakabiliana na nyinyi kama adui. Na niseme mambo ya goons imefika mwisho. Lazima tujikinge, kwa sababu serikali ndio inapiga sisi kutumia wahuni, na hatuwezi nyamaza tena. Goons wanakuja hapa kuumiza sisi. Kwa hivyo nyinyi kama ni goons, vile mlioneshwa Kalao jana, mkija hapa mlimani mtapata chapter makuni, kwa sababu hatuwezi kubali William Ruto na Kipchumba Murkomen muhangaishe sisi hapa kwa kuleta wahuni na kutuma polisi. Hata polisi mkija hapa kama goons, vile mumeoneshwa jana ndio mtapata hapa mlimani.